Wakati wa kuangalia dhehebu. Mungu hatembei na dhehebu. Dhehebu sio ukoo. Mimi naitwa Mwang'ingo. Mungu hatembei na dhehebu kama kina Mwang'ingo. Kwetu mimi ni Muhehe piwa piwa ya Mwehe wa Tanangozi, mzaliwa wa mkoa wa Njombe. Mungu hatembei na dhehebu. Dhehebu ni tofauti. Mungu anatembea na mtu aliyeamua kuacha dhambi na kuokoka. Mungu hatembei na dhehebu. Madhehebu ni vyama. Umefika ulipofika ni kwa sababu ya dhehebu lako. Dhehebu linakuambia sigara sio dhambi, dhehebu linakuambia pombe sio dhambi. Ndio maana leo umekuwa mlevi, umefanya ulevi mpaka umesahau na watoto wako, umetelekeza watoto kwa sababu ya pombe, umetelekeza familia kwa sababu ya pombe. Kilichokufikisha hapo ni dhehebu lako. Dhehebu si ndio linasema kunywa pombe sio dhambi?
Amen.
Mbona hujawahi kutoa sadaka ya pombe? Dhehebu si ndio linasema wanawake wawili sio dhambi? Mbona bibi mdogo akifa hawamuifanyii ibada? Vitu vingine mwe mnajiuliza. Bibi mdogo ni mzinzi wa kudumu, na mwenye wanawake wawili ni mzinzi wa kudumu. Ndio maana mwenye wanawake wawili akifa hawamuingizi kwenye nyumba ya ibada. Ndio maana bibi mdogo akifa hawamfanyii ibada. Kwa nini? Yeye ni mwovu. Tunakuambia achana na dhehebu, amua kuacha dhambi, okoka.
Amen.
Madhehebu ni vyama. Huu sio wakati wa kupenda dhehebu, penda Yesu. Sio wakati wa kuamini dhehebu, sio wakati wa kuamini dini. Huu ni wakati wa kuochoka, kuacha dhambi. Geuka kabisa, okoka, mwamini Yesu, sio dhehebu.
Amen.
Unafikiri sisi tunatangaza dhehebu hapa? Ndio maana hata hujui dhehebu langu ni lipi. Kwa nini? Nimekuja kukuambia Mungu atakuja kuhukumu dhambi. Wewe mzinzi utahukumiwa, wewe mlevi utahukumiwa, wewe bibi mdogo utahukumiwa, wewe wenye baa unayeuza pombe, unayetengeneza pombe, unayesaga kimela, siku ya hukumu inakuja, utahukumiwa. Acha ulevi, okoka.
Amen.
Wewe unafikiri tumekuja kukutania? Hatukutanii. Ndio maana hujatoa sadaka ya sigara, hujawahi kutoa sadaka ya bia. Kama pombe sio dhambi, katoe sadaka ya pombe. Peleka gunia la kimela, peleka gunia la kimela kanisani, toa sadaka. Ukiona wamekataa, maana yake anakuambia kimela ni dhambi.
Amen.
Acha uzaha, tunakuambia ukweli. Huu sio wakati wa kuamini dhehebu. Mungu haangalii dhehebu, Mungu anaangalia mtu. Mbinguni hakuna dini, mbinguni hakuna madhehebu, mbinguni Mungu anahukumu dhambi.
Amen.
Ndio maana baada ya unyakuo watenda dhambi watahukumiwa bila kuangalia dini zao, bila kuangalia madhehebu, bila kuangalia ulisali juma ngapi. Usali Jumamosi kama we ni mzinzi, adhabu. Usali Jumapili kama we ni bibi mdogo, hukumu. Usali Ijumaa kama we ni bibi mdogo, ni hukumu. Mungu haangalii siku unayosali, Mungu haangalii sadaka unayotoa, Mungu haangalii kwaya unayoimba, Mungu anaangalia maisha yaliyogeuzwa. Mungu anaangalia dhambi zako unapotubu na kuziacha, halafu naokoka, Yesu anakusamehe. Acha dhambi, okoka.